Kwa kliniki hii ndiyo mwarobaini wa matatizo ya ardhi hapa mkoani Dar es Salaam. Ndugu mkuu wa wilaya, Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua tarehe 30 ya mwezi wa 8 na kuniapisha tarehe 1 ya mwezi wa 9, moja kati ya mambo aliyonielekeza ni kuhakikisha migogoro ya ardhi inatatuliwa, inapungua na ikiwezekana inakwisha. Jambo la pili alilofanya, ametutengea na amenipa fedha, na ndio maana tuko hapa. Ameeleza hapa kamishna, tokea mwezi wa 9 mpaka leo tunafanya kazi ya kliniki, na wilaya yako hii ni wilaya ya 5. Tumefanya kliniki, tulianza na wilaya ya Kigamboni, tukaenda Temeke, tukaenda Ubungo, tumefanya wilaya ya Ilala na sasa tuko wilaya ya Kinondoni. Toka mwezi wa 9 kwa siku 25 25 kila wilaya tumefanya kazi ya kliniki. Na kwa kupitia kliniki hii natoa maelekezo kwa watendaji wote wa ardhi nchi nzima, tuache kukaa maofisini. Mimi mwenyewe tokea niteuliwe, ukihesabu siku nilizokaa kwenye ofisi ya waziri wa ardhi na siku nilizokuwa barabarani na kwenye kliniki hizi, siku za ofisini ni chache sana ukilinganisha na ofisi tunazofanya hapa. Watumishi wote wa ardhi nchi nzima watumie ule msemo wa Kiswahili kwamba kesi ya ardhi inamaliziwa shambani. Watoke maofisini waende kwenye maeneo ambayo wananchi wana kero, ili kwenda kuwasikiliza na kutatua kero zao, kama nilivyoelekeza toka nimeteuliwa kwamba kila mtu atatue kero kwa kimo chake. Na mimi naomba kuthibitishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyosema kamishna wangu msaidizi, hatutarudi maofisini mpaka tuhakikishe migogoro hii imepungua kwa kiasi kikubwa, na ikiwezekana migogoro mingi iwe imekwisha. Lakini jambo la tatu ambalo naomba kulisema kupitia kliniki hii kwa nchi nzima, kwamba kazi tuliyopewa na maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunaenda kutenda haki, na haki na waelekezo watendaji wote wa ardhi kwa ngazi zote, kila mtu atende haki kwa ngazi yake. Lakini ambalo naenda kuwasihi wa Tanzania ni kwamba kwa bahati mbaya sana kwenye mgogoro wa ardhi wenye pande mbili, wenye pande tatu, wenye pande nne na zaidi, hakuwezi kukawa na haki zaidi ya upande mmoja. Kwa hiyo ni kuandaa Watanzania na wananchi wenzangu kwamba unapokuja kupambania haki, ujue haki ina pande mbili, aidha utapata haki wewe ama atapata haki mwenzako, na ndio maana kuna vyombo vya haki. Na kwenye haki za ardhi ziko haki za kiutawala ambazo kwa mujibu wa katiba ambayo Watanzania mmeiandika, kwa mujibu wa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo Watanzania mmeiweka madarakani, aliyonipa mimi dhamana ya ardhi, kuna haki inapatikana kwa taratibu za kiutawala ambazo watendaji wetu wa ardhi wanazifanya, viongozi wetu wa serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanatusaidia. Ni haki ambayo inafanywa kiutawala na yenyewe mheshimu tu, kwamba unapoenda kutafuta haki yako, unapojikuta umeipata basi uridhike, unapojikuta hujaipata na kwenyewe ujifunze kuridhika. Na kama hujaridhika kwa haki iliyotoka kwenye ngazi ya wilaya, basi nenda kwenye ngazi ya mkoa, na kama hujaridhika basi njoo kwenye ngazi ya wizara. Sehemu kama hii hapa leo ambapo waziri wa ardhi yupo, ndio sehemu ambayo unaweza kukata rufaa kama ukuridhika kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Lakini iko chaneli ya pili ya haki kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo wa Tanzania mliyoiandika, ni haki inayopatikana kwenye vyombo vilivyopewa mamlaka ya kikatiba ya kutoa haki na kutafsiri sheria, kwa maana ya mabaraza ya ardhi na nyumba na kwa maana ya mahakama zetu za Tanzania.
Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2021, mabaraza ya ardhi ya kata yameondolewa mamlaka ya kufanya maamuzi na yamepewa mamlaka ya kufanya usuluhishi. Na usuluhishi huo ukiona hujaridhika nao, nenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Na hapo Kinondoni liko baraza la ardhi na nyumba. Na kama ukuridhika, nenda mahakama kuu, na kama ukuridhika, nenda mahakama ya rufaa. Ndiyo chombo cha mwisho kabisa cha kutoa suluhu ya haki kwenye ardhi kwenye nchi yetu kwa mujibu wa katiba tuliyoandika sisi wenyewe. Naendelea kuwakiri na kuendelea kuwasihi wananchi, pamoja tunapenda sana kuendelea kukimbilia kwa viongozi wetu, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, kiongozi wa chama changu cha Mapinduzi, lakini bado lazima ili upate haki yako tufuate taratibu ambazo sisi wenyewe tumejiwekea. Jambo la nne ni pongezi. Naomba kuchukua fursa hii kidhati kabisa kutoa pongezi kwa viongozi na watendaji wafuatao. Kwanza, kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Viongozi wote waliozungumza hapa wamemtaja, lakini na mimi nafahamu hata watu waliokuja pale kwenye kliniki, hakuna mtu utakayemsikiliza asiseme jambo hili mkuu wa wilaya huyu amefika kwa mguu wake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakupongeza sana. Tunajua ni wajibu wako, lakini umeutekeleza vizuri na ni wajibu wetu kupongeza. Uendelee na moyo huo huo kwa wilaya ya Kinondoni, kama ulivyosema, katika wananchi 10 wenye kero ofisini kwako, wananchi 8 mpaka 9 wana kero za ardhi, na kupongeza sana. Uendelee na moyo huo, na mimi naamini hata maeneo mengine utakwenda kusema, hata wewe unafahamu tulishakutana na wakuu wa wilaya kwenye mtandao, na tutafanya jitihada za kukutana nao, tutakupigia mfano kwamba unatekeleza kazi yako, lakini unaenda kutatua migogoro kwa kutumia busara ya hali ya juu, huku ukiheshimu nchi hii inazo sheria za ardhi. Kwa pale ambapo sheria ya ardhi inaelekeza haki ya mtu unasimamia, pale ambapo sheria zimefika kwenye mahakama imetoa maamuzi unasimamia. Ni kazi kubwa, inastahili pongezi, tunakupongeza sana. Lakini la pili, niwapongeze mbunge wa jimbo la Kawe, Askofu Josephat Gwajima, nakupongeza sana. Yeye unafahamu hata sababu ya mimi kuja kwenye kliniki hii na yeye ana mchango wake. Lakini sisi pale bungeni tunazo kamati za bunge. Mbunge wenu kwa kutambua kwamba bunge jimbo hili la Kawe moja kati ya matatizo makubwa ni ardhi, maana Kawe hapa hakuna habari ya pembejeo, hapa kero kubwa ni ardhi. Mbunge wenu ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya maliasili na ardhi. Kwa hapa ni mbunge wa jimbo la Kawe, lakini kule bungeni ananisimamia mimi wizara yangu kwenye kamati ya bunge. Anafanya hivyo katika kusimamia maslahi ya wananchi wa Kawe. Nampongeza sana, mumpongeze sana mbunge wenu, kazi anayoifanya ni kubwa sana. Lakini naomba kuwapongeza waheshimiwa madiwani, mmewasikia hapo wanavyosema, na wamekuja kwenye kliniki hii, na kila linalosema pale kwenye kliniki na wenyewe na taarifa zao. Mnafanya kazi nzuri sana, muendelee na moyo huo, na wananchi hapa wanaona kazi mnayoifanya. Mfikishe salamu zangu kwa mstahiki meya. Kazi mnayoifanya ni kazi ambayo ndio wajibu wenu, sababu nyinyi mmeapa kusimamia sheria na taratibu, na hakuna sehemu yoyote nimesikia kwamba hapa kuna mgogoro na diwani ni sehemu ya mgogoro. Na mimi bahati mbaya ni mtu mkweli, yako maeneo unaenda unaambiwa hapa kuna tatizo na diwani naye ni sehemu ya tatizo. Sasa bahati mbaya sana sisi ni viongozi, ukisema ukweli unaonekana unamsema kiongozi mwenzako, na huyu ni kiongozi amechaguliwa na watu, anawajibika kwenye halmashauri, halmashauri iko wizara nyingine, mimi nina dhamana na wizara nyingine. Lakini kusema kweli, unapomkuta kiongozi atimizi wajibu wake, mheshimiwa mkuu wa wilaya, anatukwaza viongozi wenzake. So hakuna jinsi unavyosema, kama mmeona hapa na kusema vyema mkuu wa wilaya, na mseme vyema mbunge, na mseme vyema waheshimiwa madiwani, kuna sehemu mnanipa tabu ya jinsi ya kutoa hotuba yangu, kwa sababu unaenda sehemu kuna tatizo na viongozi wanakuwa sehemu ya tatizo. Sisi ni viongozi wa watu, tusijifiche kwenye migongo ya kutaka kuheshimiwa kwenye maeneo ambayo hatustahili heshima. Kwa pale ambapo tunatimiza wajibu wetu tupongezwe, Na pale ambapo waziri wa ardhi kuna migogoro amejifungia ofisini haja na kwenye mseme, wala isionekane mkuu wa wilaya huyu amesema waziri wa ardhi eti anamkosea heshima. Heshima ya waziri huyo wa ardhi ni kule huko ni matatizo kwenye wilaya yako na kushirikiana na mkuu wa wilaya kuyatatua, ili ukisimama kusema useme vyema kwa waziri wa ardhi, wala mimi nisitake kusema vyema kwa kazi ambayo sijaifanya. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa mnaotimiza wajibu wenu, na wananchi ni wasii. Nchi hii inaenda kwa utawala wa sheria. Mtu ameenda mahakamani anamiliki eneo. Nadhani kwa watu mlikuwa hapa tarehe 19 mwezi wa kwanza, kuna mzee mmoja alisimama hapa, na mimi sasa nimekaa kwenye wizara muda mfupi kila siku. Uongo kweli? Mnahudhuria mhudhurii? Kwa sababu mmejiona mko wengi na jengo la bunge liko dogo, mmemtuma mbunge wenu huyu. Sheria zinatungwa bungeni. Nchi hii ina sheria za ardhi. Kwa mtu yote akianza kuleta habari ya ardhi lazima nitamsimamisha, nimuulize, unavyosema unamiliki ardhi, unaimiliki kwa utaratibu gani? Sasa niwasihi wananchi wale ambao wanatunga sheria zao vichwani kwao, na kwa kuwa maneno yao ni matamu, niwasihi ninyi mnaowasikiliza, hebu kuweni makini, kwa sababu Kinondoni hii, Kawe hii, wako watu leo wanalala nje, wamevunjiwa nyumba zao. Ukiuliza kwa nini wamevunjiwa, kwa sababu yuko mtu anamiliki ardhi kihalali, alienda mahakamani kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu, akashinda, akaja akakutana na mabushoya, wakahamasisha wananchi waandamane, wasikubali kufidia yule mtu, washikilie eneo la mtu, kwa kuwa tu kuna mzee kama yule aliyosimama hapa tarehe 19 Januari anasema mwaka 2000 alikuja hapa kiongozi akagawa ardhi, kumbe ni ardhi inamilikiwa na mtu. Matokeo yake anakuja yule mtu anakazia hukumu, anakuja kwa mkuu wa wilaya, anapewa askari, anakuja anavunja, wananchi wanakosa makazi yao. Kwa hiyo anasema kabisa, sina muda wa kupoteza, sina nia ya kupoteza muda, na nasema ili wananchi tujifunze kwamba mlikaa wenyewe wa Tanzania mkaandika sheria namba 4 ya ardhi ambayo inasimamia ardhi. Wako watu wenye haki zao kwa mujibu wa sheria. Kwa kila mtu anayejinasibu kwamba ana haki ya ardhi lazima aseme ameipataje haki hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwapongeze viongozi, kazi yenu waheshimiwa madiwani, kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ni kuwaelimisha wananchi nini sheria inasema kuhusiana na ardhi, na wala msipate aibu ya kuonekana labda wakati huo kwa upande wa mtu mmoja. Juzi nilienda kule Dodoma kwenye maeneo maarufu sana yanaitwa Broadacre, maeneo ya Ndachi, maeneo ya Kizota, wako wananchi wamiliki ardhi toka mwaka 83. Wale wananchi wako wachache, lakini wengi wamevamia. Sasa ukiongea mambo ya kuwafurahisha wale watu waliovamia watapiga makofi. Ukiongea mambo ya haki wale kwa sababu ni wachache, wale wengi wanataka kusomea. Hatuwezi kutengeneza umiliki wa ardhi kwa makofi na kwa kusomea. Umiliki wa ardhi hauwezi kuja kwa kupigana makofi au kusomeana. Umiliki wa ardhi utakuja kwa mujibu wa sheria ambazo Watanzania wenyewe tumezitunga kwenye bunge letu. Sasa la tano na la mwisho ni lile la kuleta habari njema ambayo nimekuwa nikiisema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametenga fedha, na hili linakuja pamoja na kujibu lile la Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge pale asubuhi tulikuwa tunakutana na wananchi na wanawashukuru sana wananchi wa jimbo lako la Kawe, wale wenye mambo ya pamoja wanakuja pamoja na maeneo mengi wanasindikizwa na mheshimiwa diwani wao wa kata, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa urasimishaji anazungumza. Kwa yako yale ya GN zilizokwama za maeneo ya Jogoo na mengine, nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi wa mpango miji pale pale mbele yao, na nimeshamwelekeza na nimeshawasiliana na mwanasheria mkuu wa serikali, ninalifuatilia kila muda kuhakikisha linatoka wizarani linakwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na nitahakikisha GN ile inatoka na urasimishaji wa pale Jogoo na maeneo mengine unakamilika. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kwa ajili ya kukwamua urasimishaji kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na hivi ninavyozungumza tayari wizara yangu imeshamteua mratibu wa urasimishaji wa mkoa wa Dar es Salaam aje hapa mbele wa Tanzania wamuone na watu wa Dar es Salaam wamuone. Huyu Bwana Paulo Mbembela ndio mratibu wa urasimishaji wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Na wale waratibu wa wilaya zote kama wapo na wenyewe wasogee. Leo tumeshauriana na Mheshimiwa mbunge na wabunge wake, wataona mahitaji makubwa ya ardhi maeneo gani. Kliniki hii itakuwa inatembea kila eneo ili mwananchi aweze kupata huduma. Kwa naomba kuwahakikishia kwamba awamu ya kwanza leo ni wiki ya tatu, itaishia Kinondoni kwa wiki ya tano, lakini ameshasema hapa kamishna msaidizi, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Machi tutakuwa tumeanza kazi ya kukwamua urasimishaji, na kliniki hii itaendelea tena kuzunguka kwenye maeneo mengine. Tutahakikisha kazi ya kuhudumia wananchi wa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchini kwenye sekta ya ardhi itafanyika kwa kumfuata mwananchi, na itahakikisha wananchi wote wanapata huduma na hati zinatoka. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unapopata hati yako ndio mwisho wa mgogoro na ndio ukomo wa mgogoro wa siku zijazo. Kwa hiyo niwasihi wananchi wote wenye maeneo ambayo yameshapimwa ambao wako Dar es Salaam kwa wiki hii waje Bunju na wafuate ratiba ya kliniki maeneo mengine kwa ajili ya ufuatiliaji wa hati zao kuhakikisha wanapata hati. Lakini nimeshamwelekeza katibu mkuu, tutaandaa kliniki nyingine kwenye mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza, tutaandaa kliniki nyingine kwenye jiji la Arusha, tutaandaa kliniki nyingine kwenye jiji la Mbeya. Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza, jiji la Arusha na jiji la Mbeya wakae mkao wa kula. Tutakuja na kliniki yenye hadhi ya waziri kuja kuwasikiliza kero zao na kuzitatua, na ndiyo maelekezo tuliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa kuwa nishamaliza kugawa hati, nitarudi pale kwenye kliniki. Naomba niseme mambo yafuatayo. Huu ni wito wangu binafsi. Kuna hati tutazitoa hapa zinamilikiwa na familia, kwa maana ya hati ina jina la mke na mume. Nimezungumzia hapa zoezi la urasimishaji. Kwa yule Mtanzania wa kawaida, kijana hajaoa wala hajaolewa, amepata kiwanja, kuwa na hati na jina lako sio kosa sehemu yoyote. Lakini kwa wale wenzangu na mimi, ambapo leo mimi kwa umri huu nimeoa, ninaenda kutafuta hati, ushauri wangu wa bure kabisa, nenda tafuta hati na mwenzako, unaturahisishia mgogoro wa mirathi baadaye. Na ipo taasisi ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia, inasimamia haki za kina mama. Wanawake ndio moja kati ya watu waathirika sana kwenye haki ardhi. Leo wewe baba unakuja kufuatilia hati yako hapo kwenye kliniki, una umri wangu na zaidi, unatoa hati ya jina lako, unajua kabisa umeoa, una familia, una watoto. Ukishakuwa na mke na watoto, kinachofuata mzee, hamna jambo lingine zaidi ya mirathi, hakuna lingine. Sasa mirathi yako unaitengenezea utaratibu mgumu, wakati una mwenzako ambaye katika wawili akitangulia mmoja mbele za haki, ungesaidia kutengeneza haki ya wale waliokuacha. Kwa hiyo nachukua fursa hii na naomba waandishi walioko hapa kuwapongeza wale nitawaita mke na mume, kuwaomba Watanzania wajitengenezee utaratibu mzuri wa kumiliki mali kama familia, ili kutupunguzia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi migogoro huko siku zijazo. Wale waliohudhuria kliniki pale, naona bibi mmoja alikuja anaelezea sana kero yake, na sisi wanaume mnatuelewa vizuri. Sisi ni maarufu sana kwa kuhamisha makoti, sio kama mnanielewa. Amekuja bibi mmoja pale, ana mume wake ameshafariki. Kwanza bwana alikuwa Muislamu, akaoa mke wa kwanza, akuoa akawa na mwanamke wa Kikristo anaishi naye, baadaye wakatengana, akamwachia nyumba na mashamba na mali huko Songea, akamwoa mwanamke mwingine Muislamu, wakaachana. Kaja kumwoa yule bibi, wakazaa watoto watano, amefariki. Na ndio sheria za nchi yetu, wale watoto wa yule mama mwingine ambaye tayari walikuwa wameshaachiwa nyumba nyingine wamekuja kurithi nyumba ile ambayo amejenga na yule mama mwingine. Kwa mambo haya ya mirathi ya ndoa ya mali huwezi kuyatenganisha. Kwa sisi wenyewe tukiwa hai, hebu tujitengenezee mazingira ya kupunguza migogoro ya mali zetu tunapotangulia mbele za haki. Ndugu zangu, kama nilivyosema, sikupenda kuwa na hotuba ndefu sana, nilipenda kuwa na maneno mafupi ili tumalize tuwasikize wananchi. Lakini niko hapa leo, nipo kesho, nadhani niko mpaka Ijumaa.
Mpaka ratiba itakwenda tutavyoona inafaa, na kama tutashindwa kumaliza watu wote, tutafanya ratiba nyingine wakati mwingine. Lakini nia yangu tusikilizane, na kila mtu aliyekuja hapa awe na nyaraka zake. Wale ambao walikuwa wanasema mimi direct, wakifika wamtafute katibu wangu, wamtafute mimi mwenyewe, maana pale kuna orodha imeandikwa ya watu kwa kadri walivyokuwa wanawahi, na kuna wengine ambao mimi mwenyewe niliwataarifu waje. Kwa kuja nyinyi mjitambulishe, tutawaona. Tutakutana pale, hakuna siri, hakuna aliyeruka foleni. Lakini wale walikuwa hapa appointment, mimi mwenyewe wakija wajitambulishe, tuweze kuendelea kutatua kero zao. Nawatakia siku njema na kliniki njema. Niendelee tena kuwapongeza sana, kama alivyosema Mheshimiwa Gwajima, tunao watendaji wazuri wanafanya kazi nzuri, nawapongeza sana. Lakini niendelee kuwataka watendaji ambao hawajabadilika wabadilike, kwa sababu hakuna njia nyingine. Katika kipindi ambacho nitahudumu kama waziri wa ardhi, hakuna mgogoro nitaokuta mtendaji wa wizara ameshiriki na mimi nitasita kumchukulia hatua. Lazima nitamchukulia hatua. Hakuna jinsi. Najua mnasema maneno mengi, wengine mnasema waziri wenu mkali, wengine mnasema siwapendi. Sasa mimi akinipenda mke wangu Bi Mariam inatosha. Mimi ninachotaka wananchi hawa wampende Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo ya kumpenda waziri mwachieni mkeo. Nyinyi watendaji wa ardhi tufanye kazi. Pale mkoani, na nyinyi mnahudumiwa mtaona wako wananchi wana lebo hapa zina majina yao, wale wengi wao wanatoka ofisi ya mkoa. Nimeagiza watumishi wote wa ardhi nchi nzima wawe na nembo wamevaa zenye majina na vyeo vyao. Narejesha maelekezo yao kwa katibu mkuu ahakikishe anapambana kila mtumishi wa ardhi. Na wale mlihudhuria kliniki asubuhi mmeona mwananchi anakuja anasema, nilienda pale ofisi ya mkoa, ulimuona nani? Hafahamu alimuona nani. Lakini kila mtumishi akiwa na jina atasema, nilienda mkoani nikamwona mtu anaitwa Jabiri, nilienda nikamwona mtu anaitwa Kiando, ili maelezo ya wananchi yawe yamenyooka, tuwe tumevaa majina yetu. Pale mkoani Dar es Salaam nasikia mnalalamika, nimeshatoa maelekezo kwa utumishi. Anayetaka kuvaa jina lake maana yake hataki kufanya kazi wizarani. Na mimi nashangaa, alikuja mwananchi mmoja rafiki yangu akauliza pale wizarani, alikuwa anauliza kwenye risiti yake binafsi, vipi waziri wetu? Sasa waziri bwana mkali sana, atuambia sisi tuvae vitambulisho. Yaani mtumishi anamjibu mwananchi kwamba waziri mkali anataka wavae vitambulisho. Yule mwananchi kwa sababu ni rafiki yangu, kwa sababu ni rafiki yangu na ni shabiki wangu, uzalendo ukamshinda, research ikaishia pale, akaingia ubinadamu, akamwambia wewe mwizi, kwa nini hutaki kuvaa jina lako? Vaa jina lako ili ukinihudumia vizuri, mwambie waziri Gwajima kanihudumia vizuri. Tukisema watu wanne watano utapata cheo, kwa sababu unatuhudumia wananchi. Wewe usitaka kuvaa jina lako, kuna kitu unakificha. Unataka umhudumie mtu asikujue, umwambie nipe fedha, umpe namba ya wakala au aitume Mwanza. Kesho akija kushtaki hana jina la afisa, anashtaki alitoa hela ulimpa nani hajui. Mimi kama kiongozi wa serikali siwezi kumtateni majungu. Nitamwambia mwananchi una majungu, kumbe ana tuhuma za kweli, ila tuhuma zake zimeshindwa kuwa substantial kwa sababu hazina particulars za jambo analolalamikia. Kwa hao unaona wengine hawajavaa vitambulisho ni wa ngazi ya wilaya. Nimeshamwelekeza katibu mkuu awezeshe ofisi ya kamishna msaidizi, kila mtumishi wa ardhi wiki hii amhudumie Mtanzania akiwa amevaa jina lake hapa kifuani. Nikimkuta naanza kwako Kiando sana kuja na pita pita sana hapa, waambie watumishi wenu. Unajua mimi nishasema mimi ni kidogo na sweet blood.
Sasa nikiongea naonekana kama ninaongea vitu vya utani utani.
Nikimkuta mtu hajavaa identity yake tutachukua hatua za kinidhamu. Tunataka Watanzania hawa akija aseme nilifika nikakutana na fulani, fulani akanipeleka kwa fulani, fulani akanipeleka kwa fulani, ili mtu akiitwa aweze kutoa maelezo kwa kile alicho. Kwa mimi naamini kazi hii tumepewa kumsaidia rais na tunaifanya kwa moyo, na shida yetu ni kuhakikisha Watanzania hawa kero zao zinapungua na ikiwezekana zinaisha, na waweze kufanya shughuli zao. Wote walioko hapa sio kwamba hawana kazi za kufanya, wote wana shughuli zao. Yuko mzee pale asubuhi mmemsikia, ametoka Dodoma, ni mtumishi wa umma, amepanda basi la usiku, ameingia hapa alfajiri, kaomba ruhusa ya siku moja, akitoka hapa anapanda tena basi anarudi Dodoma. Wako hapo, wako mikoani, Wako kwenye shughuli zao. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu wakiamka asubuhi hawaendi kuzalisha uchumi, wanakuja kushughulikia shughuli za ardhi. Sio kazi iliyopewa. Hakikisha tunawahudumia watu hawa, baadaye tuna watu ambao wanaendesha uchumi wao, wana furaha na serikali yao, na sisi tumekuwa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu na ndio kazi tuliyopewa. Nawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asanteni sana kusikiliza.